Wanawake wajasiriamali tunajua fursa zinazotolewa na serikali? Labda nyinyi mnajua ile fursa ya mikopo inayotolewa na serikali ya asilimia 10 ile ya wanawake, vijana na walemavu, mnaizijua? Mmeshawahi kupata hiyo mikopo labda? Kwa nini hamjawahi kupata? Sasa hapo kuna mawili. Hapo katikati kunakuwa kuna ucheleweshaji wa kufikishwa kwa hizi taarifa. Yamkini ninyi mko hapa lakini hamjui, yani hakuna yule mtu ambaye anakuja kuwaunganisha ninyi ili zile fursa ziweze kuwafikia. Lakini sisi TK Movement tumekuja kuwa kiunganishi chenu cha nyinyi pamoja na serikali. Yaani nyinyi wananchi muweze kutambua zile fursa zinazotokea serikalini, lakini nyinyi wananchi muweze kujua yale mambo mazuri na makubwa yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini muweze kujua mambo makubwa na mazuri ambayo serikali yetu inatufanyia sisi wananchi wake. Lakini kubwa zaidi lingine ambalo tunalifanya sisi TK Movement ni kuwakumbusha wananchi wa Tanzania wote, kama tunavyojua tunaenda kwenye daftari la kuandikisha kupiga kura, basi tuweze kujitokeza kwa wingi, hasa sisi wanawake tukajiandikisha kwenye ile daftari la kupiga kura. Lakini hata ikifika kipindi cha kupiga kura, basi tukapige kura kwa uaminifu, kwa sababu sote tunajua kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania. Na pale kwenye ile definition ya TK imesema kila raia ana haki. Kwa haki yako ya kimsingi, kupiga kura ni haki yako ya kimsingi, lakini pia kuhuisha taarifa zako kwenye daftari la kupiga kura pia ni haki yako ya kimsingi. Ukiachilia hayo yote, TK Movement ina mtandao, yani wa kidijitali. Tuna ile app, tuna app kwenye hizo smartphone. Unaweza kuingia kwenye simu yako, ukaingia kwenye app, ukatafuta TK Movement.